Pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamini Mahega. Leo nimekuja tena na somo jingine kwa madada zetu mliopo makanisani. Nimemaliza kufundisha somo la vijana wa kiume tuliopo makanisani. Sehemu ambapo tunadondoka sana ni sehemu ya kutamani. Sasa leo nataka nije na ninyi mabinti zetu, dada zetu, wadogo zetu, ambao mpo makanisani, mnaimba, mnamsifu Mungu, mnamtukuza Mungu, mnafanya jambo zuri. Mimi ninachowapendea ni kwamba mmefanya jambo zuri la kujiita watakatifu, la kujiita mmeokoka. Lakini sasa kupitia hilo jambo zuri hamlitendei haki, bado mnalitendea vibaya kwa mujibu wa Biblia. Kwa nini nasema hivyo? Leo nazungumza na dada zetu ambao mmepewa neema, mmepewa nafasi nzuri. Najua wingi wa makanisa yetu ya sasa hivi, watu wanaofanya kazi nzuri sana kanisani ni mojawapo ya kundi la dada zetu. Hasa mnajitahidi sana kuimba, mnajitahidi sana kumsifu Mungu, mnajitahidi sana kufanya kazi ya Mungu kwa uzuri. Ila sasa nataka niwaweke sawa hapa sehemu ambapo na ninyi mnadondoka sana, hata kule mtaani mnautangaza Ukristo ovyo. Kitendo cha kuonekana kanisani wewe ni mwema sana, kitendo cha kuonekana kanisani unavaa nguo zenye utukufu, kitendo cha kuonekana kanisani ni mpole mnyenyekevu, kitendo cha kuonekana kanisani una busara, ni mkarimu, basi hicho kitendo ningetamani hata kule mtaani ungekionyesha hivyo hivyo kama unachokionyesha kanisani. Sasa acha niwaambie kitu hiki dada zangu. Najua wengi wenu mtatukana hapo sawa, lakini tayari nimeshazungumza ambacho kilinipasa nikizungumze. Lengo na makusudi ni kurekebisha ili madhabahu ya Bwana iheshimike, kwa sababu mnapofanya vitu mtaani ovyo, eleweni ya kwamba mnaitangaza ovyo madhabahu mnayoitumikia. Kuokoka sio kanisani tu, hata mtaani inabidi uonyeshe utakatifu wako. Yaani unapojiita umeokoka, hatutaki tuone utakatifu wako au wokovu wako kanisani tu. Tunataka tuone na kule mtaani wanakuzungumziaje watu, wanakuitaje watu, wanakuita mtakatifu, wanakuita mlokole, wanakuita umeokoka. Kumbe hilo neno la kuitwa umeokoka tunakuita sisi ambao tupo na wewe kanisani. Nazungumza na madada, tupo na wewe kanisani, lakini watu waliopo kule nje hawakuiti hilo jina. Kwa sababu gani hawakuiti? Hawakuiti kwa sababu wokovu wako unaonekana upo kanisani tu. Matendo ya nje hayaendani na matendo yaliyopo ndani ya kanisa unayoyafanya. Sasa dada zetu wa leo, mkiwa kanisani mnajitahidi, of course, mnafanya kazi nzuri sana, mnaimba, mnamsifu Mungu, lakini tunaporudi kwenye swala la mitaani, bado dada zetu mnafeli, bado dada zetu mnadondosha imani, bado dada zetu mnamtukana Mungu, mnamtukana Yesu kwa kumkosea Mungu, kwa kumkosea Mungu. Sasa dada zetu, mnachotuvalia mitaani, ninyi mliokoka, mnachotuvalia mitaani hakileti utukufu. Niwaambieni tu ukweli, mnachotuvalia mtaani hakileti utukufu. Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie, unaweza ukawa unafanya kitu kwa kujificha, unadhani ya kwamba mchungaji hakuoni, unadhani ya kwamba waumini wenzako hawakuoni. Shida sio jicho la mchungaji likuone, shida ni jicho la Bwana. Hilo ndo linafuatilia kuliko hata waumini wengine. Na ambacho hukijui ni kitu kimoja, Ya kwamba jicho la Bwana lipo kila mahali. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitendo kibaya ukitegemea kwamba waumini wenzako hawakuoni, mchungaji wako hakuoni. Lakini elewa ya kwamba upo kanisani kwa ajili ya Mungu, haupo kanisani kwa sababu ya mchungaji, kwa sababu ya waumini wenzako, kwa sababu ya watu fulani. Upo kanisani kwa sababu ya Mungu. Tumeingia kanisani kumtafuta Mungu, hatujaingia kanisani kuonyesha mchungaji anatutazamaje, waumini wenzetu wanatuangaliaje. Kwa hiyo hata kile unachokionyesha kanisani, hakikisha hata kule mtaani unakionyesha. Sasa dada, kule mtaani nguo mnazotuvalia ninyi mliookoka ni nguo ambazo hazina maadili, hazina ulokole, hazina utakatifu, hazina utukufu kwa mtu anayesimama madhabahuni na kumsifu Mungu. Nilishawahi kutoaga hili somo nikawambia ninyi mnaovaa visuruali, nikatoa hadi picha yake kabisa nikawekea hapo kwamba mnamkosea Mungu na mnatenda dhambi sana. Sasa mnatuvalia vinguo ambavyo ni vifupi. Hata kama mimi sijakuona, hata kama mimi Benjamin Mahega sijakuona, sawa, lakini hebu tazama watu wanaokuangalia. Mimi si nimeokoka, tupo wote tunasali kanisani. Hebu tazama wanaohitaji kuokoka kupitia wewe dada. Hebu yaani wanataka watamani na wanataka na wao wabadilike kupitia wewe. Sasa watabadilika nini kama wewe ambaye upo kanisani unamtangaza Yesu wako, unamtangaza Bwana, bado haujabadilika? Sasa wale wanaokutazama wao watajifunza nini kupitia wewe? Kwa dada zetu bado wokovu hamjaushika, bali mnaitumia tu hiyo sauti yenu ambayo Mungu amewapa kuitumia madhabahuni, lakini sasa katika ule mtazamo wa watu waliopo nje wa hawawaangalii ninyi kama mmeokoka. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura yake ya 3 kuanzia mstari wa 16 hadi 17. Lakini pia ukisoma hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza ile sura yake ya 6 kuanzia mstari wa 19 hadi 20. Biblia pale imetueleza ya kwamba hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Mungu. Sasa kama ni hekalu la Mungu, yani ule mtazamo wako tu wewe tayari, yani wewe, kuna siku niliwahi kusema nikasema kanisa halitambulishwi, yani hatuandiki gazeti kwamba tukabandike kanisa ili kanisa letu litambulike. Kanisa linatambulishwa na watu waliopo pale kanisani. Na wanalitambulishaje? Sio kwamba waende mtaani wakaanze oh, tuna kanisa sehemu fulani, tuna kanisa linatambulishwa kwa muonekano wa muumini ambaye anasali pale. Kanisa letu la Pentekoste Injili ya Yesu halitambulishwi kwa kulichola katika gazeti au katika kipeperushi chochote ili tukabandike sehemu watu wajue kwamba pale kuna kanisa. Kanisa letu linatambulishwa kwa muonekano ya waumini waliopo pale kanisani. Yaani unapomuona tu muumini ambaye yupo pale kanisani, utaelewa kanisa lipo katika design hii kama unavyomtazama yule. Ukiangalia kanisa letu sisi linatambulika kwa watumishi ambao wapo pale. Yaani hata ukitukuta mtaani linaonesha, yani kanisa letu linaonyesha kwamba lina msingi fulani kwa sababu ya watu au watu ukiwatazama mtaani kanisa lao linaonyesha kabisa kwamba lipo design. Acha nikupe ushuhuda huu mmoja. Baba yangu mchungaji waga anakuja sehemu ambapo mimi nafanyia kazi. Ni baba yangu wa kiroho. Ukiangalia kwenye channel ya Benjamin Mahega utakutana na mchungaji anaitwa Mchungaji Oscar. Yule ndo mchungaji wangu, ndo baba yangu mchungaji wa kiroho. Sasa anakujaga pale, anakujaga kazini kwangu. Sasa mara nyingi Watu wanaonizunguka pale kanisani wananiita mtumishi, wananiita mchungaji, na mimi pia ingawa sio mchungaji, lakini nafurahia lile jina wanaponiita kwa sababu ni jina la kiutukufu, ni jina la kimbingu. Kwa hiyo wanaponiita mchungaji, mimi si mind na wala sichukii. Kikubwa tu akiniita oya sijui ni hapo ndo hatutaweza kuelewana. Mimi sio oya, lakini ukiniita jina lolote la kiutukufu halina baya. Sasa anakujaga pale kazini kwangu. Sasa kuna siku moja alipokuja, sasa wale watu wanaonizunguka wakawa wananiuliza, huyu ni kaka yako? Akasema hapana, mbona mnafanana hadi tembea yenu, hadi ongea yenu, yani mnafanana yani. Afu ile siku ni kama bahati fulani hivi ambayo baba alinitembelea, yani akawa amevaa t-shirt zangu na t-shirt zilizoandikwa tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo akawa amevaa t-shirt hiyo hiyo ya tunda la Roho ni upendo, alafu na mimi nimevaa t-shirt hiyo hiyo tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo yani tukawa tumevaa sare, ingawa rangi ya t-shirt zikawa zimeachana. Yamevaa zambarau, mimi nimevaa nyeupe, na hii nilikuwa nimevaa hii. Kwa hiyo yani tukawa katika mtazamo ule mmoja. Sasa na sio hiyo tu, siku nyingine akaja. Alipokuja, yani ile tembea yake tu anasema mbona yule kama anafanana na Yohana. Yani ile tembea yao, ongea yao ni kama ni kitu kimoja. Lakini nikaja nikagundua kwamba kile kinachopandwa pale kanisani ndo kile. Yani hata watu wanaokujaga pale wananiita mtumishi, wakati mwingine yeye mwenyewe yupo. Sasa mtu anapokuja ananiita mchungaji, yani yeye ni mchungaji, mimi sio mchungaji, lakini yule mtu anapokuja ananiita mchungaji, mimi naitika. Sasa so inamjengea na yeye picha nzuri ya kwamba hata pale mtaani mimi siitwi oya, siitwi sijui majina ya ovyo ovyo, naitwa majina ya kiutukufu. Sasa tunatazama mtazamo, mbegu anayoipanda ni mbegu ya design gani, ya uya au ya kiutumishi. Kwa hiyo inapandwa mbegu ambayo ipo sahihi, yani katika hata ile wewe jiulize, mtu anawafananisha kwamba ninyi ni mtu na mdogo wake, kumbe hapana, bali ni kile kilichopo ndani ya mchungaji na kile kilichopo ndani ya mtoto ni kitu kimoja. Maana yake hata ile tembea sijui nini, vyote vinafanana, lakini sina undugu naye katika ulimwengu wa kimwili, bali nina undugu katika ulimwengu wa kiroho. Hapo ndo nina undugu, lakini katika ulimwengu wa kimwili sina undugu naye. Yeye ni mtu ambaye mimi ni mtu wa Mwanza. Kwa kuna utofauti kabisa mkubwa, lakini katika ulimwengu wa kiroho tunaendana. Yani wengine wanasema ndivyo tunafanana, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kanisa letu pia linatambulika kwa namna hiyo. Ukimtazama baba, ukimtazama na mwanae ni kitu kile kile. Kwa hiyo yani linatazama, kwa hiyo kanisa tunalitambulisha katika muonekano huo kwamba kumbe utumishi hata mtaani bado tunaitwa watumishi, lakini huku hata kanisani bado tunaitana watumishi, huku mtaani sasa kuna watoto wengine wachungaji wanaogopa hata kuwatembelea watoto wao kwa sababu anajua tu akifika pale mtoto ataitwa majina ya ovyo, watatukanana. So hiyo pia inajenga tabia mbaya kwa kanisa. Yani wewe kijana uliyeokoka, binti au kaka, ogopa sana kuitwa majina ya ovyo ovyo mtaani wakati wewe umeokoka. Hicho ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo leo nimekuja na ninyi wakina dada zetu, hebu jaribuni kubadilika katika muonekano wenu ambao mpo nao kule nje. Msituonyeshe tu kanisani ni watakatifu, mmevaa nguo ndefu zinazompendeza Mungu, lakini tukirudi huku mtaani unaivua hiyo nguo ndefu, unavaa kimini chako, unavaa kisuruali chako, unavaa taka.